Mtazamaji wa SNADAREAL TV, tupo hapa Tabora. Tumeona jambo lilivyo taradali, jambo limekuwa jambo kubwa sana. Tuna mkuu wa mkoa hapa, ana mengi ya kutueleza, ana mengi ya kutuambia. Baba yetu, karibu sana.
Asante.
Naam, karibu sana. Tumeona mkutano mkubwa uliofanyika tarehe 18 tarehe 19, lakini Tabora amepokea kwa kishindo sana maamuzi na azimio lililopitishwa pale Dodoma. Wewe kama mkuu wa mkoa, kama mwenye mkoa wake, una maneno gani ya kusema kwa wana Tabora? Karibu baba.
Swala langu moja tu. Haya mawazo yote ni ya wananchi. Wao wameamua kufanya hili jambo, lakini sisi kama serikali na viongozi wa chama tumeamua kuwaunga mkono ili kuliweka katika nafasi nzuri na kwa ukubwa wake jinsi unavyoliona. Lakini ni wananchi wenyewe wamejiorganize kufanya maandamano ya kuunga kile ambacho mkutano mkuu umefanya. Basi na sisi tukaona tuwaunge mkono, tuwe pamoja, tuwasaidie pale wanapofeli, kuwaletea matenti, viti, wasanii kama ulivyoona na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana. Wana Tabora wao wanamdai mama au mama anawadai wao?
Akikweli mama anawadai.
Anawadai.
Wana Tabora imebaki ni naweza nikasema ni nini cha kumfanyia mama? Mama amewafanyia mambo mengi makubwa sana. Hayaelezeki kama mwenyekiti alivyokuwa amemention pale, ni mambo mengi mno. Hata nikianza kueleza hapa mwandishi, nafikiri tutakesha. Lakini kiukweli wana Tabora tunahitaji kumlipa mama. Sijui kama tutatosheleza kumlipa, lakini naamini kwa ujio wa watu jinsi walivyokusanyika hapa, naamini siku ikifika hawatamwangusha.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukutakie majukumu mema na Mwenyezi Mungu akubariki.